Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo hii tumetembelea eneo la Kagera jijini Dar es Salaam. Tutazungumza na msanii maarufu sana ambapo tutazungumza naye masuala ya maisha na mambo mengine mbalimbali. Wewe ulioko kazini, ulioko kwenye daladala, ulioko kwenye shughuli yako, usisahau kusubscribe channel hii na kusikiliza kipindi hiki. Watu wanasema wewe ni Mkongomani na sio Mtanzania. Watu wanasema hivi, ni kweli wewe sio Mtanzania, ni Mkongo?
Anyo watu wakisema waache waseme. Ndio anasemwaga maiti isiyopumua isiyoongea. Sembuse binadamu anatembea anapumua. Ndio maana inaanzaga kenchi bati inafuatia baadaye misumari sisi tunakongelea.
Mimi ni Mtanzania halisi, naitwa Rashid Costa Salim Kulewa, nimezaliwa Dar es Salaam, Mwananyamala hospitali. Mimi ni Mpare original kabisa, mama Mpare, baba Mpare. Babangu kazaliwa Makanya, mamangu kazaliwa Hedaru, kaskazini Moshi huko. Wanakuambiaga chuga tokagi fala. Mimi niko katika upande wa Machuga kule. Naitwa Rashid Costa Salim Kulewa, karibu sana. Mimi ni Mtanzania halisi na ndui mabegani. Mkongomani kwenye kazi tu.
Mtu Mungu akikupasua mdomo ndio atakupa kwa kula. Ndio alotupasua mdomo ndio atatupaga kula. Ndio maana embe ikioza inatoka funza, mtu akioza anatoka funza. Sasa funza akioza ndio anatoka nini? Ndio jiulize kwa kichwa chako sasa.
Nadhani mtazamaji umeweza kufahamu huyu sio Mkongo, huyu ni Mtanzania. Kaka Maringo, wasanii wengi hawawezi kutulia na mpenzi moja. Kutulia na mpenzi mmoja kwao ni changamoto sana. Inasemekana iko hivyo. Je, ni sahihi? Na wewe unazungumzaje hilo?
Sio wasanii mmoja hawezi kutulia na mpenzi mmoja. Hichi kitu tunatakiwa tukitofautishe. Kuna msanii kazi zake zinaonekana, au raia wengine kazi zao hazionekani. Ndio maana unaweza ukasikia wasanii mnakufa sana, lakini sio wasanii wanakufa sana. Watu kila siku ya Mungu wanakufa, watu kila siku ya Mungu wanazaliwa. Angekuwa mtu akizaliwa tukigundua huyu msanii tungesema wamezaliwa wasanii watano. Wakifa unasikia wasanii wamekufa sana, lakini ukienda Mwananyamala hospitali watu wanakufa. Ukienda Muhimbili watu wanakufa. Amana watu wanakufa. Hizi hospitali za Dar es Salaam nakutajia watu kila siku ya Mungu wanakufa. Kuna mikoani huko watu wanakufa, lakini hawajakuwa kwenye lebo ya kisanii. Kwa sababu ni msanii unajulikana, unafahamika. Ukifa ndo unaambiwa bwana wasanii wanakufa sana. Kama leo kafa msanii huyu, kesho kafa msanii huyu. Lakini kuna watu wanafanya kazi Dawasco, kuna watu wanafanya kazi TANESCO. Kuna kipindi wanafululiza kufa watu wa TANESCO. Ila tu hatuwezi kuwasikia kwa sababu gani? TANESCO anakufa. TANESCO hawana majina, inayokuwa na jina ni kampuni tu. Ila msanii ana lebo yake, ndo kama mimi Maringo Saba, kuna Sumaku, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Konde Boy. Sasa hao ndio watu wanajulikana. Kwa hiyo sio wasanii wanashindwa kutulia na mpenzi mmoja. Watu wote hizi ni hulka. Hizi ni kasumba ambazo mtu mwenyewe anazo. Tusimsingizie msanii, tusisingizie kazi.
Tusimsingizie msanii, tusisingizie kazi.
Tusisingizie kazi. Kila mtu ana kasumba yake aliyezaliwa nayo. Kama mtu muuni muuni tu. Kama mtu ana roho mbaya na roho mbaya tu, kazaliwa nayo. Huwezi kumbadilisha hata kidogo. Wasanii wauni, sio wasanii, watu wote wauni. Ila kwa sababu anaonekana ndio tatizo, ndio maana wasanii wengi wanapenda kujilinda.
Wasanii wanapenda kujilinda na wasanii wanaonekana kwamba wana wapenzi wengi ni kwa sababu wanafahamika kwenye jamii.
Watu wana brandi zao. Ukimsikia sasa hivi sijui fulani kwa sababu ana brandi hii, kama una brandi, kuna watu wanafanya matukio mengi sana. Mimi sasa hivi hapa nikipita barabarani nikilewa tila lila, ataambiwa bwana, tumemwona Maringo kalewa tila lila, lakini watu wengi sana wanalewa huyo. Watu wengi wanalewa. Kusikia watu wanavuta bange kwa sababu yeye ni fulani, lakini wengi wanavuta bange, wengi wauni. Kama mama yetu Mama Samia Suluhu anafanya kwa uwezo wake, na kuna wakina mama wanafanya kwa uwezo wake. Kwa hiyo kila mtu anafanya kwa kila alichobarikiwa na Mungu wake, ila kwa sababu ana lebo fulani watu wanaheshimu kwa sababu yeye ndio darasa. Lakini kila binadamu ni darasa, kila binadamu ni darasa kwa mwenzie. Ndio maana unaambiwa wewe muone mtoto wa fulani, ni darasa lile umepewa. Kwa mtu anaambiwa kuwa kama Bakhresa, kwa hiyo Bakhresa kashakuwa darasa kwetu. Si kuwa kama fulani kashakuwa darasa. Ukiwa mpumbavu tena utatolewa darasa kwa upumbavu. Unaona bwana, jinga jinga kama mtoto wa fulani bwana. Umeona mtoto creative sana, kama mtoto wa fulani ana akili sana. Ndio maana kaka yetu profesa anakuambia, mbona mtoto wa nini ukazaliwa rubani? Si mtoto wa nini ukazaliwa nani? Hebu toa bange zako hapa, alikwambia usisome nani? Kuna kusoma na bahati sasa. Kuna watu wamesoma hawana bahati. Kuna watu wamesoma hawana hela.
Hivi ni vipawa Mungu kajalia watu.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaweza kumsikia moja kwa moja Kaka Maringo. Kaka Maringo, wewe ni mshabiki wa mpira?
Mimi ni mshabiki wa mpira vibaya mno. Napenda mpira.
Unapenda timu gani Tanzania?
Hata Tanzania mimi Taifa Stars.
Taifa Stars. Kwa hiyo masuala ya Usimba na Yanga wewe huna?
Mimi sina. Simba ikicheza vizuri naipenda sana, Yanga ikicheza naipenda sana, lakini mimi Taifa Stars.
Taifa Stars. Katika timu ya Taifa Stars, mchezaji gani ambaye unafurahishwa naye sana?
Wapo wengi sana sana wanaocheza soka la ndani. Kwa sababu gani wanaocheza soka la nje? Sijui kitu gani, sijui labda wanalinda ajira zao, sijui kwa sababu na vyama vyetu vya mpira vinashindwa sijui kuwasimamia vizuri, kwa sababu mchezaji anayetoka nje akija hapa achezi jihadi, sijui kwa sababu anajua kabisa nikiumia tu damage hili la Watanzania na Watanzania hawawezi kunihudumia, bora nicheze kwa umakini ili niendelee kupata maokoto yangu, familia yangu itaangaliwa. Ukiangalia ni ukweli, kuna wachezaji wamekufa ni fashion ujue, ndio kama hivyo ninavyosema darasa. Kuna wachezaji wamekufa mimi kwa kuwaona kwa macho na kuwashuhudia, wamekufa kwenye maisha ya tabu na wamechezea hizi timu kubwa, na wapo wengine wanacheza wana maisha ya tabu kwa sababu walichezea hizi timu kubwa. Lakini kuna wachezaji waliochezea timu hizi za mashirika mashirika, ukiwaona leo wote maisha yao ni mazuri. Kuna watu wamechezea Bandari, kuna watu wamechezea sijui Sigara, kuna watu wamechezea Kagera, waliotoka huko wakapata na maajira yao ndio wamekaa vizuri. Kwa hiyo mchezaji wa nje anacheza nje, anacheza mpira mkubwa, akija timu ya taifa acheze mpira mkubwa, anahofia huko
Wengine wanasema wanahofia kwamba wakipata majeraha kwenye klabu zao hawatacheza tena.
hawatacheza tena na timu na Tanzania wenyewe. Chama cha mpira hawajawekea msimamo kama mchezaji ataumia ataishi vipi, sababu mtu ana familia yake, akishavunjika mguu hapa, ule mshahara anaopata kule, msimu ukiisha tena hayupo kazini, anarudi nyumbani kuuza nyanya. Akija kuuza nyanya anasaidiwa na nani? Tatabakia kwenda kuchangiwa changiwa. Mimi nawaona wako sawa tu, ila tukikamilisha timu ya taifa ikiweka misimamo vizuri, mimi nakwambia wachezaji wanatoka roho, kina Mbwana Samatta wanajitoa roho uwanjani, au kina Msuva roho zinatoka uwanjani, lakini anafikiria Msuva hapa, mimi najikakamua vizuri kabisa, najitolea ng'anya TFF wataliweza Ulaya kwenda kutibiwa, kwenda kuoperation mguu.
Kwa hiyo wachezaji hawajitumi sana timu za taifa wanaocheza nje, wakihofia kwamba wakipata majeraha hawataweza kucheza tena.
La kwao hilo la kwao limesusia.
Kesho kuna Simba Yanga wanacheza mechi za kimataifa, ndio wawakilishi pekee wa Tanzania. Una ujumbe gani wa kuambia kuhusiana na mechi zao za kesho?
Kuhusu mechi zao za kesho, Simba Yanga, mimi nilikuwa napenda kitu kimoja. Watanzania tushabikieni mpira wetu tukiwa nyumbani. Tukitoka tukicheza na timu zingine za nje tuwe wazalendo. Yaani uzalendo sisi hatuna. Yanga anamuombea mabaya Simba, Simba anamuombea mabaya Yanga. Na chanzo cha kumuombea mabaya Yanga, sababu tukimaliza hapo tunachekana. Yanga walikuja na kauli yao wakawa wanasalimia hivi. Unao pia walivyokuja nao wakawa wanasalimiwa hivi. Yaani wanasema hivi ni tatu, hivi ni tatu, hivi tena ni tatu, ukiweka tena hivi ni tatu. Na wao wakawa wanasalimia hivi.
Wanasalimia hivi kwa maana ya tano zile.
Na wao wakisalimia hivi ndio wanapigwa tatu. Alafu Simba wao wanakuambia moko moko. Kuna kanyimbo kamoja nimeangalia kwenye TikTok ya cha kuchekesha, lakini ukikaa ula akili sana ndio unacheka. Unakuta mshabiki wa Yanga kakaa pembeni huku kumeandikwa bao 3-0, na kule mshabiki wa Simba kakaa pembeni hivi limeandikwa 1-1, alafu inapigwa nyimbo ya msanii mmoja hivi. Nyimbo imevuma sana. Namshukuru Mungu kwa hichi nilicho, maana hapa nilo nyingine hawajafika nilipo. Kwa hiyo wa Simba anashukuru yeye kapata 1-1. Anashukuru pale alipofika. Wa Yanga huku ndio analia na
Kwa hiyo wale wa Algeria waliobamiza Yanga goli 3, kwa hiyo hapa ni kilio kwao.
bwana wewe, tuweni wazalendo.
Msanii Maringo anakwambia tuwe wazalendo, tushabikie timu zetu za mipira zinapocheza na timu zingine za kimataifa. Kesho Yanga atatoka kwa Mkapa.
Atatoka kwa Mkapa tukage mtu hapa anakufa.
Kwa hiyo Al Ahly kesho anakufa.
Sisi tumwangalie Mwarabu, Waarabu hapo hadi Kariakoo wako Manzese wako Tandale, tunawajua Waarabu, hatoki mtu.
Na Simba anaenda kucheza na Jwaneng Galaxy kule Botswana. Vipi naye?
Simba kwanza, Simba anashinda kwa sababu Simba kamleta kocha ambaye shujaa. Yule kocha kashaiacha timu yao ujue. Kwa hizi tabia nazo zitolewe Simba na Yanga. Mtu kocha mkishamkabidhi timu, Msimpangie wachezaji, mwacheni apange wachezaji wake, timu zitafika mbali. Kocha mnampangia hizi Tigo Pesa ndio zinatufilisha timu zetu jamani. Achana kwa sababu mchezaji wako unampangia Tigo Pesa. Yaani kuna mambo mengine tunashindwa kuyasema, mnatutia hasira nyinyi.
Maringo ana hasira, hataki ujinga ujinga kwenye timu zetu za Simba na Yanga, ziendeshwe kwa utaratibu, na anachokitaka kwa Tanzania ni kuzisupport timu zetu za Tanzania zinapocheza na timu zingine kutoka nje ya Tanzania, na hataki kabisa kwamba tuwe na Usimba na Uyanga, wote tuwe wazalendo, tushabikie timu zetu, na anasema Al Ahly kesho anakufa na Simba anapata ushindi. Hebu tungoje itakuwaje. Kaka Maringo, nakushukuru sana.
Mimi nashukuru sana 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 sana, ila ninawakumbusha msikose kuangalia kazi zetu nazo pia za Cash Cash. Unaandika Nyumba Tulivu unaipata pale, usisahau kusubscribe. Unaandika Cash Cash Group, unaangalia kazi za Mizengwe, na mimi mwenyewe pia unaenda kuniangalia kwenye YouTube yangu, unaandika Maringo Saba, unaangalia comedy, unaangalia kazi za mziki, unaangalia vitu vingi sana. Na usikose tena sasa, ninakwambia usikose sasa kuangalia Mnyasa Media, usikose.
Yeah.
Hii unaifuatilia kila wiki, anarusha vitu vyake vipya na kila siku anarusha vitu vyake pale kwenye kengele tu kitu. Wewe unatumia kazi gani? Unagusa tu kwenye kengele, mziki kila ukiingia wa Nyasa umeupata.
Waache na Kikongo.
Wewe lelo makambo lobi makambo nalembi ege lelo bitumba kesho Botswana na bayebye Mario nalembi ege bikendaka nyo nakwambia leo mambo kesho mambo. Naitwa Maringo 7777 mgoli unaotembea ujanja josh tukianite baba mdogo, kila mwenye baba duniani mimi ndo baba mdogo, hadi mama Samia mimi baba yake mdogo, ndio vile
Huyu ndo Maringo Saba anakwambia yeye ni baba mdogo wa kila mtu, hata wewe huyu ni babako mdogo.
baba mdogo.
Asante sana kaka Maringo.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa naye hapa kaka Maringo kupiga naye story mbili tatu kama ambavyo umeweza kujionea. Kikubwa ameweza kuweka hadharani kwamba yeye hashabiki timu nyingine yoyote zaidi ya Taifa Stars, na anakuambia kwamba tunaposhabikia timu zetu za Simba na Yanga zinapocheza nje ya kimataifa, basi tuungane.